Uzi.
Naam, niambie madam.
Uko vizuri?
Niko vizuri kwanza, happy birthday to you. Madam L, a big presenter in town.
Thank you so much.
Hongera sana kwako kwa kuendelea kuwa mzee.
Jamani, jamani.
Mwenyezi Mungu akufanikishie kila hitaji la moyo wako.
Shukrani sana, nimefurahi sana. Nimefurahi kukuona Singida bana.
Na mimi nimefurahi pia.
Uwanja Liti.
Uwanja CCM Liti Singida.
Mara ya ngapi kufika huko?
Hii ni mara ya 4 kuna uwanja wa Liti.
Kwenye uwanja Liti. Mara ya mwisho?
Mara ya mwisho nilifika hapa ilikuwa Simba muda kitambo kidogo, mwaka 2017.
Kipindi hicho uwanja unaitwa na Mfua huo.
Uwanja ulikuwa unaitwa Namfua na tukatoka kwa mabao 2-1. Ndio mara ya mwisho. Hii ni mara nyingine tena nimefika, namshukuru Mungu. Tuko vizuri kama unavyoona atmosphere ya uwanja ilivyo. Unaona mwitikio wa mashabiki umekuwa mkubwa. Leo Singida ni nyeupe na nyekundu tu. Rangi yote, hakuna rangi nyingine, ni nyeupe na nyekundu Singida.
Hamna rangi nyingine? Sawa, kuna tofauti gani wa Singida kipindi ambacho umekuja na kipindi ambacho cha huko nyuma ulichokuja wewe?
Utofauti upo. Kwanza mwamko wa mpira Singida umekuwa mkubwa. Mashabiki, morali na wapenda soka kwa ujumla katika mkoa huu wa Singida, mkoa huu kabisa wa staarabu, mkoa wa watu wenyewe, mkoa wa rembo.
Kwetu hapo.
Ya kwetu Singida umekuwa ni mwamko mkubwa. Watu kupenda mpira kumezidi kila kukicha, na hii ni kutokana labda na uwepo wao katika uwakilishi katika NBC Premier League. Uwepo wa Singida Big Stars kama wawakilishi pekee katika mkoa wao, nao imekuwa ni chachu wa wao pia nao kuvutika na kupenda mpira. Kwa hiyo hamasa ni kubwa, tangu jana tumekesha huko, watu hawajalala, tumelala na viatu. Kwa hiyo unaona tumeamkia leo full, unaona jinsi atmosphere ilivyo, yani ni hamasa kila kona kwa kweli na shangwe za hapa na pale. Kwa hiyo kiukweli mwamko ni mkubwa na mji umezidi kuvutia.
Nini ambacho kimekuvutia ukasema kwamba haiwezekani hii mechi mimi lazima nifike Singida nikaione?
Kwanza ukiangalia Singida imekuwa ni timu mojawapo ambayo imeleta changamoto katika NBC Premier League kutokana na sajili ambazo wameweza kuzifanya. Wamekuwa na sajili pevu sana msimu huu, na hii ni kwa sababu ya management ya Singida Big Stars. Wamekuja na mtazamo kwamba wanataka kufanya vizuri katika NBC Premier League, lakini wanataka kufanya vizuri kwenye FA, lakini pia watu wa mia wanataka kufanya vizuri na wao next season waweze kushiriki mataifa. Kwa hiyo huwezi kufika huko kama huna timu nzuri, huwezi kufika huko kama huna benchi la ufundi nzuri.
Unaona bwana?
Kwa hiyo kutokana na hilo wameweza kujipanga kwenye benchi la ufundi, wamejipanga kufanya sajili nzuri. Sajili kama za Bruno Gomez, sajili kama ya Dario Frederico, sajili kama ya Peu da Cruz, pamoja na sajili zingine. Umeona wameweza kuchukua, wamemchukua Said Ndemla, wamemchukua Medi Kagere, wamemchukua Deus Kaseke, wamemchukua Pascal Wawa, wamemchukua Azizi Andambwile, kiungo fundi kabisa, wameweza kumuita katika kikosi hiki. Unaweza kuona wameweza kupania kiasi gani. Kwa hiyo wana malengo, wana ni klabu ambayo inatoa changamoto sofa kuna ligi kuu Tanzania bara. Kwa hata hivyo vilabu ambavyo ni Simba na Yanga, hizi giant team once zinakwenda kucheza na Singida, tunakwenda kwa tahadhari kubwa na umakini wa hali ya juu, kwa sababu tunajua tunakwenda kukutana na timu shindani, sio timu tena ndogo. Kwa hiyo ni vimeongeza add value, vime add value katika klabu ya Singida Big Stars. Kwa hiyo mechi ya leo to me ni mechi kubwa na sio mechi ya kubeza. Ni leo mpira utatembea hapa. Leo boli itacheza kwa sababu katika vikosi vyote viwili kuna mafundi hatari kabisa wapo. Viungo wa Singida Stars ni viungo supabu, wana udambu mzuri, wana consistency bora, wana ufundi mguuni, wana weledi wa kisoka. Lakini upande wangu mimi pia Simba Sports Club na wachezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo unaona kuona kwamba ni ushindani, ni bato kubwa. Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa ni mechi ngumu, ingawa quality ya wachezaji moja moja na quality na uwezo binafsi ndio utakaoamua matokeo ya leo. Kwa hiyo Singida Big Stars kwanza ni wapo kongole, wamefanya sajili nzuri na hii ndio maana kukua kwa soka. Soka letu la Tanzania bara tunataka likue, lifike mbali. Sasa hivi Tanzania, ligi ya Tanzania iko ligi ya 5 bora Afrika. Sasa hii tufike mbali zaidi, inatakiwa tupate vilabu shindani kama hivi, tuwe navyo zaidi ya 10. Katika vilabu 16 tunavyo zaidi ya 10 au 8. Ndio tusiwe tuna vile sana kwamba once tunapokutana Simba au Yanga na timu zingine ndogo ndogo kwamba anakwenda kujipigia, anakwenda kupata pointi za msereko. Hapana, hiyo zana inatakiwa itoke. Tuwe na timu shindani kama hii Singida ambazo zitatoa changamoto katika NBC Premier League, na ndipo ambapo mpira wetu Tanzania utaweza kukua na ligi yetu Afrika mbali. Kwa hiyo to me game ya leo nimeipenda na ndicho kinachonifanya mimi kuja kuitazama, kusafiri kilomita zaidi ya 740 kuja kuiona mechi ya leo.
Sawa, sajili zimekuvutia sana za Singida Big Stars, lakini pia unaliaminia chama lako la Simba Sports Club. Kwa namna ambavyo unaziona zile sajili na zinavyosumbua hapa katika ligi kuu ya NBC za Singida Big Stars, unahisi timu yako ya Simba kwenye kikosi leo inawahitaji zaidi wakina nani?
Unapozungumzia Simba, Simba timu kubwa sana na hakuna asiyejua. Timu kubwa sana barani Afrika, timu kubwa Afrika Mashariki na Kati, timu kubwa Tanzania so far. Na tupo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi. Na tumekuja na kiu na morali ya kuweza kupata point 3 hapa Singida kwa sababu kwanza tuweze kutimiza malengo ya timu ambayo ilikuwa ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League mwaka huu. Ukiangalia anayetushinda kwa pointi yupo kileleni ni mtani wetu, ni mtani ambaye ni Yanga African. Wana pointi 27 wako kileleni. Tunayofuatia ni sisi na wana pointi 20 kileleni.
Wana pointi ngapi?
Inatofuatia ni sisi tuna pointi 17. Kwa hiyo unajikuta kwamba we need to reduce this point, this gap between sisi na wao ili tuweze kuishi katika zile ndoto za kupigania ubingwa wa NBC Premier League mwaka huu. Kwa hiyo to me leo Guardiola, Pep Guardiola mnene, kutokana na ubora wa wapinzani tunakwenda kuwa face nao. Opponent ambao tunakwenda kuwa face ni opponent wazuri. To me, kwa sababu tunamkosa Mwamba Lusaka kutokana na adhabu ambayo anatumikia ya bodi ya ligi ya kusimamisha michezo mitatu, na haitufanyi kuwa wanyonge kwa sababu Simba ina kikosi kipana. Kuna wachezaji wengine wanaweza kuhudumu katika eneo hizo. Kwa hiyo anaweza katembea na mfumo wake ule ambao unamlipa always. Huwa ni 4-2-3-1. Ndio mfumo ambao anaweza katembea nao pale katikati. Lakini katikati napenda amwanzishe kama atakuwa kuna ubora. Pair ya Jonas Mkude pamoja na Sadio Kanouté itakuwa poa, pair nzuri sana kwa upande wa viungo wa chini, ile mid area, ile mid block area. Lakini mbele yao ahudumu mtu anaitwa Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin ukimwangalia anaweza kucheza kama kiungo mkabaji, lakini at the same time anaweza kupa matokeo mazuri kama free player katika eneo la namba 10. Kwa hiyo kwa sababu tunamkosa mtu kama Clatous Chama, Mwamba Lusaka, kwa hiyo huyu Mzamiru Yassin anaweza kafanya interchange akaenda kuhudumu eneo ambalo Chama ambao anahudumu. Wakati huo sasa nitacheza na viungo wawili, nitacheza na wings ambao ni wawili wa left and right. Augustine Okrah atakuwa ni false wing, hatakuwa real wing. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mzamiru Yassin sio real namba 10. Ni namba 10 ambaye tunamtengeneza. Tunategemea atapata backup kutoka kwa Augustine Okrah ambaye atakuwa ni winga ya kushoto, ambaye atakuwa ni winga muongo, yani false wing. Kwa hiyo atakuwa na alternate kutoka kwenye left side kuja katikati ya eneo la namba 10. Lakini huyu mtu kama Pape Ousmane Sakho ambaye atakuwa anacheza eneo la kulia kama wingi wa kulia, hatakuwa real wing. Kwa hiyo tukifanya attacking, tukishambulia, atakuwa na interchange kutoka kwenye right wing kuja katikati la eneo namba 10. Kwa hiyo so far utaona eneo la namba 10 itahudumiwa na watu watatu ambaye ni Augustine Okrah pamoja na Pape Ousmane Sakho pamoja na Mzamiru Yassin katika eneo, katika wakati mmoja, wakati tunashambulia. Wakati tukishambuliwa tunacheza formation inaitwa 5 against 1. Maana yake nini? Pape Ousmane Sakho pamoja na Augustine Okrah watarudi katikati katika hii mid block. Mzamiru Yassin ambaye alikuwa namba 10 atarudi eneo la katikati ambayo itakuwa ni mid block. Lakini pia hapa katikati atakuta viungo wawili ambao ni viungo hatari kabisa, Jonas Mkude pamoja na Sadio Kanouté. Tutatengeneza hiyo defensive area au hiyo shape ya 5 ya wachezaji watano ambao utakuwa ni the most defensive area ambayo haijawahi kutokea katika mpira huu wa Tanzania.
Lakini umemzungumzia hapo Augustine Okrah, meneja habari na mawasiliano, wakati alizungumza kule Dar es Salaam walipoanza safari kuelekea Dodoma, baada ya Dodoma kuja Singida, alizungumza kwamba Augustine Okrah amebaki Dar es Salaam na jana kwenye mazoezi hatujamuona.
Yeah, of course I'm back Dar es Salaam. Nimekupa kama, ndio maana nimezungumzia kama atakuwepo. Lakini kama nilivyokuambia, Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa, ni kikosi kipana. Namba ya Augustine Okrah anahudumu mtu anaitwa Peter Banda. Peter Banda ana hiyo career, ni mchezaji mwenye kaliba hiyo. Na hii formation ambayo mimi nakupa ni formation ambayo hata Peter Banda anaweza kacheza. Ile tunamuita Lasiboni wa AFCON. Peter Banda Lasiboni wa AFCON ni mchezaji ambaye anaweza akacheza mchezo huu ambao anaweza kucheza Augustine Okrah. Isipokuwa anachoweza kukifanya huyu Juma Ramadhani Mgunda. Juma Ramadhani Mgunda katika eneo hili ambalo alicheza Augustine Okrah ni hilo eneo ambalo anaweza kumweka aidha aanze na Peter Banda au acheze mtu kama Kibu Dennis. Kibu Dennis kwa sababu pia ni mguu wa kushoto, ana mguu wa kushoto, anatumia mguu wa kushoto na kulia, anatumia miguu yote. Anaweza asimtumie Peter Banda au akaanza na huyu Kibu Dennis pia akampa matokeo bora ambayo sisi tunataka, kwa sababu Kibu Dennis ana nguvu, ana spidi, anaweza kukimbia, anaweza kupiga chenga, anaweza kufunga, anaweza kucross na anaweza kukaba katika wakati mmoja. Kwa hiyo to me, hata kama Augustine Okrah anaweza asiwepo leo katika kikosi, bado tuna mbadala mwingine wa kumweka pale Kibu Dennis au Peter Banda, Lasiboni wa AFCON.
Sawa, niambie pia kuhusiana na mtani yuko Tunisia kule.
Mtani hana chake. Nisiwe muongo na siwe mnafiki. Mtani hana chake kwa sababu kwanza ali mess up mechi ya nyumbani, ametoa draw. Sehemu pekee ambayo angeweza kutumia home ground advantage akapata matokeo. Lakini pili, nisimkatishe tamaa kwa sababu ana nafasi ya kushinda nayo.
Nafasi ya qualify nao, kwa sababu kuja kuangalia mchezo wa leo, Yanga peke yake ndio na chance kubwa kuliko wale klabu Afrikani kupita. Sare ya magoli moja, sare yote ya magoli Yanga ataqualify. Na ikitoka draw kwa draw watakwenda kwenye matuta. Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo huyu Yanga ambaye ni mtani wangu ana advantage kubwa ya kupita, ingawa wenzetu, mimi nimeenda Tunisia napajua, nimeenda Morocco, nimeenda na Simba, nimeenda Al Ahly kule Misri napajua. Atmosphere ya wenzetu wanapokuwa kwao, wanaijua thamani ya michuano hii ya kimataifa. Wanajua kuitumia vizuri kwa sababu wanajua hii ndio platform kubwa zaidi ya Afrika wao kujibrand kama timu na kama nchi. Kwa hiyo wako tayari kufanya chochote hadi kuchinja ngamia ili wao washinde. Kwa hiyo mimi sioni nafasi kwa Yanga African kwa mechi ya leo, to be honest.
Usimalize maneno.
Nakwambiaje, mimi maneno tunamaliza kwa sababu nawajua Waarabu. Nimeenda Misri wakati Simba inacheza na Al Ahly tukapigwa 5, nilikuwepo pale uwanjani. Niliona atmosphere. Mimi nimeenda kipindi kile tunacheza na Al Masry, nilikuwepo uwanjani. Kwa wenzetu wanajua kutumia uwanja wa nyumbani. Ndio maana walipopata sare ya ugenini hapa Dar es Salaam walipiga magofi kuanzia benchi la ufundi, wachezaji mpaka viongozi wao. Wakiona maana gani? Wamepata ushindi na maana yake nini? Wanakwenda qualify kwa nyumbani kwao. Wale wenzetu wako tayari wachinje chochote ili wapate ushindi. Kwa hiyo to me sioni nafasi ya Yanga qualify, wajipange tu, kuteleza sio kuanguka, wajipange kwa ajili ya next season waweze kufanya vizuri kama wenzetu Simba, kama sisi Simba ambao tunafanya vizuri. Unaona leo ndio mwakilishi pekee ambaye timu iko Tanzania na timu nyingine iko duniani inacheza michuano mikubwa. Hakuna timu kama Simba. Ndio mwakilishi pekee wa Tanzania kwa sasa hivi ambaye analiheshimisha taifa hili nje na ndani, Afrika na duniani, Simba Sports Club. Leo Simba Queen ameandika historia ya Afrika Mashariki na Kati, imeingia semi final, nusu finali ya kwanza katika mashindano ya CAF Champions League kwa upande wa wanawake. What a player now.
Sawa bwana, naona unapata raha.
Raha sana. Unajua ukiwa shabiki wa Simba kwanza unaongeza umri wa kuishi. Unaongeza umri wa kuishi. Unaona vizuri? Simba ni full package. Simba ni dude kubwa sana. Simba ni dude kubwa, ukaanza kuelezea leo mpaka mwaka 2030.
Sawa, wakati huo Simba ni dude kubwa sana, tunaweza tukazungumzia sasa hivi mpaka 2030. Na kuona una huyu mnyama hapa.
Mimi pamoja na kuwa mshabiki boli lipo.
Boli lipo au unatembea nao?
Kwanza hii nimepewa zawadi. Nimepewa zawadi na MBet, wamenipa zawadi baada ya kushinda kupiga daladala 500 pale. Mimi niko vizuri.
Haiwezekani bana. Twende hapo.
Wote.
Aya, hiyo tu la sema.
Njoo, njoo.
Au ilikuwa hujaanza bado?
Nilikuwa sijaanza.
Aya.
Nilikuwa sijaanza.
200 300 wapi sasa ndio kwa sababu
Ona. Naweza kupiga daladala mpaka asubuhi.
wewe.
Ukaniletea kombe cha chai nikanywa.
Bana.
Ukaniletea maziwa nikanywa. Ukaniletea biriani nikanywa.
Twende kwa huku sasa.
Unaona? Niko vizuri. Nimepiga daladala 500 pale nikapewa zawadi hii ya MBet. Na hapo naweza kupiga daladala 10,000 hadi 30,000 kwa wakati mmoja. Niko vizuri.
Sawa bwana, nimeamini bwana. Lakini pia nilikusikia unanukia unyunyu, umeotoa Fabulous eh?
Yeah. Kwanza ukiniangalia nimependeza na Vunja Bei.
Umependeza kweli Vunja Bei.
Unaona raba hiyo raba. Raba thamani kutoka Vunja Bei Store, jeans kali kutoka Vunja Bei Store, lakini jezi kali sana mnyama kutoka Vunja Bei Store. Lakini pia nanukiwa safi na Fabulous perfume.
Jamani, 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 jamani.
Yaani hawa Fabulous hawa.
Mambo yao.
Fabulous hatari. Huwezi kuwa mjanja mjini kama hujafika Fabulous.
Wape habari njema kutoka Fabulous Perfume.
Fabulous bwana, wale wanaishangaza. Si yani sijui wametoka dunia ipi. Namwambia Fabulous, wewe umetoka Dubai au umetoka Marekani? Kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo utapata perfume original kwa Dar es Salaam. Hakuna kama Fabulous. Perfume za aina zote za kupima kwa bei 15,000, 25,000, 20,000, 50,000. Kuna perfume mpaka 500,000 pale. Hadi milioni 3 ukitaka.
Sawa.
Hiyo ndio Fabulous.
Shabiki mchambuzi mmeweza kumsikia hapa, amekupa habari njema kutoka Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato mazuri kwa ajili ya wanawake na wanaume, wanapatikana pale Sinza madukani. Lakini pia amekupa habari njema kabisa kutoka kwa Vunja Bei. Hawa ni wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Na mimi ukiniangalia hapa unaiona Vunja Bei imekaa vizuri sana, na hapa juu Mpenja TV tunapewa nguvu ya kibabe sana na Vunja Bei. Hawana baya eh?
Vunja Bei bwana. Vunja Bei ameleta mapinduzi makubwa sana kwenye soko la jezi, kwenye vifaa vya michezo, lakini pia ameleta mapinduzi makubwa sana kwenye bidhaa za michezo na mavazi ya kawaida. Ukiangalia hata leo hii Simba jezi yetu imeshika namba 4 barani Afrika kwa ubora. Hii ni kwa sababu tumempa supply kit Vunja Bei. Miaka hiyo umeona tulikuwa tunakuja kupata mkataba mnono. Miaka hii ya karibuni Vunja Bei peke yake ameweza kwa bilioni 2 Simba pale. Yaani ni historia tumetengeneza, ndio wenzetu nao wakaanza kuinga. Unajua Yanga bwana kazi yao kuiga anachokifanya Simba. Kila kizuri ambacho kinafanya na nchi hii kinaanziaga Simba. Alafu wenzetu wanaiga. Kwa hiyo Vunja Bei mpaka bilioni 2 Simba.
Wakapata muhaho, kwa sababu toka dunia hii imeanza Afrika Mashariki na Kati hakuna mkataba ulikuwa mkubwa wa jezi kama wa Vunja Bei na Simba. B2.
Sawa, mimi nimefurahi sana kusikia habari njema kutoka kwa Vunja Bei, lakini tu nikukumbushe bana, leo hapa kuna bato ambao wanasema ndani ya bato kuna bato. Ukiangalia sasa Vunja Bei ndo watengenezaji wauzaji pia wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Lakini pia hapo hapo Simba Sports Club ambao ni wageni wa mchezo huu wa leo wako na alama 17 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, wako nafasi ya pili, wamecheza michezo 8, wameshinda michezo 5, wametoa sare michezo miwili na wamepoteza mchezo mmoja. Alama ni 17. Lakini ukija kwa Singida Big Stars katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya 4, wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 5, wametoa sare michezo miwili, wamepoteza michezo miwili na wako na alama 17. Utakuwa umenielewa eh?
Ndio. Tuko pamoja.
17 kwa 17. Kwa kila mmoja hapa leo Vunja Bei amefanya yake kwenye jezi, hamna kumwambia mwenzake ah, si jezi ikoje koje, hapana. Lakini kwenye alama pia wote wana alama 17 tofauti.
Tofauti ni mchezo.
Simba wamecheza michezo 8, lakini Singida Big Stars michezo 9. Mimi naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tulikuwa na shabiki mchambuzi kutoka Simba Sports Club Daktari Mohamed Hamisi. Ana balaa huyo.
Ana shida huyo.
Hatari kabisa.
Sawa, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL, ndo ambao wanatuweka pia mjini. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, bila kuwasahau K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.